Kisiwa cha Mafia ni kisiwa chenye mgodi wa utalii. Kwa kuhakikisha kinaendelea kutunzwa na kulindwa, kampuni ya Freedom Consulting Limited imezindua rasmi mradi wa kutunza mazingira kwa kukusanya taka za plastiki fukwe ya Bweni ili kuhakikisha wanaboresha miundombinu. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Mohamed Haruni ameeleza lengo kuu ni kuhakikisha wanahamasisha jamii kutambua umuhimu wa kusafisha mazingira, hasa taka za plastiki kutokana na athari yake kubwa kwa bahari ya kisiwa cha Mafia.
Tupo hapa Bweni, lakini mimi napaita home kwa sababu ni nyumbani. Lengo ni kuhamasisha, kwa sababu tumeanzisha watu kutambua usafi wa mazingira ikiwemo plastic. Kwa nini iwe plastic? Kwa sababu plastic ni moja ya taka hatarishi duniani, ni worldwide waste. Pia unaweza kaita ni worldwide problem, kwa sababu once ikiwa zimeingia baharini inakuwa ni shida kwa viumbe vya samaki, na samaki ndio tegemeo letu kubwa watu wa visiwani, kwa sababu tunaishi kwa tegemea samaki. So tunahamasisha wazee, vijana, walimu, watoto wote tushirikiane kutokomeza plastiki. Inawezekana, ingawa ni ngumu, lakini inawezekana kwa sababu tunaamini. So karibuni, na nawaahidi kwamba nitalisimamia kama nimelianzisha. So hello everyone, it is tremendous pleasure to have you here with us today. We are in Bweni here. You have seen the oceans, you have seen the beach, you have seen the peoples. I'm pretty sure you have seen a lot of things that can be seen here. We are here just to collect all plastic around us because we know how poison it is, and we know how bad it is for our future generation and for our future youth. So please, we would like your support just to make it clear and to make our health much better. Hier bin ich in Bweni, ich heiße Mohammed, derjenige, der als Mowgli genannt wird. Ich bin hier, um mit meiner Freundin alles über den Plastik zu machen. Plastik ist nicht gut für uns. So ich möchte alle die Leute sagen, dass es wäre schön, wenn wir das Plastik hier alles kontrollieren für unsere Kinder, für Future. Danke.
Today we collect a lot of plastic. Has been very nice. It's very important to clean our beach because our life, our health start from the place where we are. Thank you, and I hope in future we will have much more people.
Viongozi wa kata ya Kanga na kijiji cha Bweni wameshiriki katika mradi huo pamoja na kuiomba kampuni ya Freedom Consulting Limited usafi huo uwe endelevu kutokana na unyeti wake na siku wa mwisho.
Tulikuwa katika usafi wa mazingira eneo la bichi. Kwa hiyo kubwa tulikuwa tunaokota vifaa vyote vya plastiki, takataka zote za plastiki kuzikusanya na kuweka ufuko wetu safi. Lakini hili jambo limehimizwa na serikali, lakini na sisi tumelipokea na tumeweka mikakati. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwaga tunafanya tukio katika eneo maalum. Sasa kwa mwezi huu ndo tumepanga tufanye ile shughuli maeneo ya bichi, kusafisha bichi yetu, na tumeokota plastiki zote pamoja na chupa, na tunatarajia kwamba Mungu akipenda Jumamosi inayokuja ya mwisho tutaokota kijiji kizima plastiki katika maeneo ya makazi pembeni na maeneo mengine yote, ili kukiweka kijiji chetu katika usafi. Na washauri watu wote, huu wito ambao umeanzishwa na Mheshimiwa Rais ameuhimiza, kwa kweli mazingira ni kitu muhimu sana. Unapoweka mazingira safi inakuwa salama kwa kila kitu. Lakini tunaposafisha sisi watu tulio pwani, tunaposafisha chupa, hata viumbe hai vya baharini vyote tunaviweka katika usalama.
Kwa kweli nimefurahi sana katika zoezi hili la kusafisha, kuokota plastiki, kuweka mazingira yetu safi ili kutunza mazingira na pia kuweka afya zetu kiusalama na kuepukana na maradhi tofauti. Mimi kama mimi nimefurahi sana na nitapenda ili zoezi liwe endelevu na nitahamasisha na tutahamasishana watu tujitokeze kwa wingi kuja kufanya usafi kila mwisho wa mwezi kijiji kizima, tena sio kijiji cha Bweni tu, katika kata hii ya Kanga, kijiji cha Bweni na cha Kanga, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu akitujalia tutarichi hata vijiji vingine inshallah.
Kwenye maeneo ya bichi tulikuwa tunajikita sana kuondoa takataka za plastiki ambazo kwa kiasi kikubwa zinakuwa zinaathiri sana maeneo yetu haya ya bahari. Madhara yake ni kwamba zinapoingia kule baharini huwa zinaua yale mazalia ya samaki, lakini pia samaki pia huwa wanatumia hizi plastiki kama chakula. Sisi tukishakula wale samaki Tunakuwa tunapata madhara kiafya.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika usafi huo nao wametoa maoni yao kwa jamii ya wilaya Mafia.
Kwanza nahamasisha swala la mazingira, hususani katika bahari. Bahari ni kila kitu. Kwa tufanye usafi katika bahari kiupande wote, kiserikali, kiupande wa taasisi, ikiwa polisi, ikiwa na jeshi, inabidi tufanye usafi wa maana ili bahari yetu pate ionekaniwe.
Plastiki ni moja ya takataka ambayo si mzuri haswa kwa mazingira ya kwetu tukiwa pwani. Kwa sababu gani? Takataka zikiwa plastiki zinaishi baharini, kama humu ufukweni, zinachukuliwa na mawimbi, zinaweza zikaenda pwani. Zikienda baharini, kuna baadhi ya samaki hutumia kula, kwa sababu ile haiozi, ikifika baharini inabaki kama vile vile. Samaki wengineo wanaweza kutumia kula. Pia samaki akishakula, na baadhi ya wavuvi tupo, maana sisi shughuli zetu uvuvi bweni, tunamkuta samaki tunamvua. Pia samaki yule yule tukishakumvua tunamchukua kama kumla, tunajikuta tunakula plastiki kupitia samaki ambayo inaweza kutoa asili kiafya za kibinadamu.
Kwanza tunafurahi kwanza kupata mgeni wa kutupa hamasa zaidi katika kusafisha mazingira yetu. Vile vile viongozi wetu nawashukuru sana, wametupa hamasa tangu ili swala lijafika mpaka linafika. Umeona, vile vile naambia tu vijana wenzangu pamoja na wavuvi, tunapa ushauri kwa pamoja kwamba tuangalie mazingira, plastiki, chupa au takataka yoyote ambayo inaharibu mazingira tunatakiwa tuitoe ili tuondoe ile ghasia tena. Siku ya siku tunakuja tunatoa tu. Yaani mazingira yetu tunataka muda wote yawe safi, kwamba kama hivi yanavyokuwa safi, wageni wakija kama hivi la fulu la kila kitu.
Hamasisha wazee wangu, kaka zangu, ndugu zangu, nahamasisha usafi wa mazingira kwa kusafisha bichi plastiki.
Naitwa Hingo Muhammad na nahamasisha usafi wa mazingira kwa sababu usafi wa mazingira ndio nuru ya maisha yetu.
Pamoja na hayo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Mohamed Haruni amekabidhi mipira miwili kwa vijana ili waweze kutunza mazingira na kuimarisha afya zao. Mradi huo unatarajiwa kufanywa kwenye wilaya Mafia mzima kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanatambua athari ya taka za plastiki na kukifanya kisiwa cha Mafia kuwa safi na salama. Kutoka kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, tarafa ya Kaskazini, kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.